Mambo vipi Rukwa, mambo vipi Tanzania? Langu jina naitwa Alex Philemon, CEO wa Luche Media. Tunapatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Sumbawanga mjini ndo nyumbani. Naam. Siku ya leo bwana, nimekutana na kijana mmoja hivi, ni kijana mimi namuona kama msomi msomi hivi, amepiga piga vitabu. Najua ukikutana na kijana anayevaa miwani, kwa asilimia kubwa huwezi kukutana na kijana ambaye wa namna hiyo anakuwa kama hajitambui. Wengi wanakuwa wamejitambua. Sasa leo tunaenda kupata madini fulani hivi amazing kutoka kwa kijana wetu kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Rukwa, Sumbawanga mjini. Moja kwa moja tuende kwenye kutambua jina lake, anaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Musa Jacobo Bififi, natokea kata ya Msua, pia ni katibu wa MASA tawi la Chanji B.
Okay, hongera sana. Kwa hiyo tunaongea na mwana CCM, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia katibu wa MASA, anatokea kata ya Msua. Kwa hapa tutazungumzia masuala ya kijamii, lakini pia tutazungumzia masuala mazima ya kisiasa. Kwa nini uliamua kuingia kwenye siasa?
Niliamua kuingia kwenye siasa, kwanza moja ni wito ambao upo ndani ya moyo. Unajua hakuna kitu kizuri kufanya kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo siasa ni sehemu ya maisha yangu, ni sehemu ya wito wangu. Ndio maana niliamua kuingia kwenye siasa.
Okay, very nice. Una elimu gani? Yaani shule ya msingi ulisoma wapi, lakini pia sekondari wapi? Lakini pia kama nimewahi kukuona umepiga piga pia chuo, lakini unaweza ukatueleza pia chuoni umesoma ni chuo gani na kozi gani, lakini mbali na chuoni ulipokuwa chuo ulikuwa na nafasi gani? Kwa sababu nakuona kama una miko fulani hivi ya kiongozi. Naam.
Shule ya msingi nilisoma shule moja inaitwa Mazimbu A Primary School, iko mkoani Morogoro, wilaya ya Morogoro mjini. Pia sekondari nilisoma Kionda Sekondari, iko Morogoro. Pia nilifika chuo lakini sikubahatika kumaliza kutokana na masuala ya kifinancial hayakuwa vizuri katika familia.
Hongera sana.
Asante.
Ina maana kidato cha nne ulimaliza.
Ndio.
Very nice. Na leo tunataka tuzungumzie jambo moja. Tunajua sasa hizi tuko kwenye kipindi cha uchaguzi na kwenye Chama cha Mapinduzi yani CCM wako kwenye mchakato wa kuangalia nani anaweza akawakilisha kwenye nafasi za dola, hususan kwenye mchakato wa kuteua majina, lakini pia kupendekeza majina matatu. Baada ya hapo waingie kwenye kura za maoni.
Hiyo ndio.
Kwa wewe ni kijana wa mkoa wa Rukwa, lakini pia ni mwanasiasa na ni kiongozi pia, umesema ni katibu wa MASA kutokea kata ya Msua kwenye tawi.
Ndio.
Naweza nikasema ipi dira ya mkoa wa Rukwa kuelekea uchaguzi mkuu kwa wewe?
Kwa mimi ninavyoona dira ya mkoa wa Rukwa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kwanza iko katika maeneo matatu.
Na na
Moja, ipo kwenye vikao vya ndani.
ndio,
Pili, ipo kwenye vikao vya kura za maoni.
yes,
Tatu, ipo kwa wajumbe wanaopiga kura za maoni kumchagua kiongozi atakayesimama kupeperusha bendera.
bendera
Hapo ndipo mimi ninapoona dira ya mkoa wa Rukwa ipo.
ipo. Okay. Kiongozi sahihi anaweza kupatikana kwa njia zipi? Kwa sababu tunazungumzia neno kiongozi, kiongozi ni mwakilishi wa wananchi.
Ndio.
Yani malengo na maono ambayo wanatamani yaweze kuonekana ili kuweza kuleta maendeleo kwenye mkoa au eneo husika, ni lazima awepo kiongozi wa kwenda kuyasemea yale.
Ndio.
Sasa ili kiongozi aweze kupatikana sahihi, anaweza kupatikana kwa njia zipi?
Kiongozi sahihi tutampata endapo kuna baadhi ya vitu vikitolewa.
Naam,
Unajua wengi wetu tumegubikwa na wimbi la rushwa.
naam,
Sawa, ni ngumu kuiondoa rushwa, ila jamii inatakiwa ipate elimu kuhusu rushwa. Kiongozi sahihi tutampata kwa njia hii hapa, kwa njia ya vikao vya ndani, kwa njia za kura za maoni. Kivipi? Hizi kura za maoni ndizo zitakazoamua tumpate kiongozi sahihi, endapo wale watakaopiga kura za maoni kumpata kiongozi atakayesimama kwa ajili ya wananchi kama hawajagubikwa na wimbi la rushwa, kwa sababu wapo wanayemchagua kiongozi kwa shilingi 50,000, kwa laki, hiyo ni rushwa. Swali la kujiuliza ni hivi hapa, leo kiongozi anakupa shilingi 50,000 umpigie kura ya maoni ili aweze Kupita awe kiongozi.
Yes.
Sawa, unachukua shilingi 50,000, hebu tupige 50,000 hesabu kwamba ile 50,000 tukikalculate kwa miaka 5 tunapata ni shilingi 800 na 33 na pointi vyake, kama sijakosea.
Yes. Hata 1,000 haifiki. Naam.
Hata 1,000 haijafika kwa miaka 5 yani.
Yes.
Hata 1,000 haijafika.
Haijafika.
Yani hiyo ni kwa kila mwezi. Sasa just imagine hii shilingi 800, 830 unaenda kuumiza watu gani? Unaenda kuumiza jamii kwa kiasi gani? Kwa sababu jamii kama jamii, unapokuwa kiongozi sasa hapa, hem tuongelee yengo ya wajumbe wanaoingia kwenye kura za maoni. Wajumbe wanaingia kwenye kura za maoni wanaenda kumleta kiongozi ambaye jamii inamtaka, sio ambao wao wanamtaka.
Wanamtaka.
Kwa sababu yule haendi kuwaongoza nyinyi, anaenda kuwaongoza jamii.
Jamii.
Kitu cha msingi cha kufanya ni lazima mje kwa wananchi. Je, muwasikilize wananchi. Wananchi wanamtaka kiongozi yupi?
Wanamtaka kiongozi yupi? Yes.
Umeona? Baada ya kujua wananchi wanataka kiongozi fulani, mfano mimi tuchukulie ninagombea nafasi fulani, nimeshajua wananchi mimi hawanitaki, wanakutaka wewe ndugu Alex, si ndio?
Naam.
Sawa, mimi nitatoa 50,000, hiyo 50,000 ichukue kula, lakini kula si siri ya mtu.
Yes.
Kwani nitakuja nikusimamie nikwambie ulichukua hela yangu?
Unakuta hicho kitu. Mimi nadhani hapo pia niongezee, umenifurahisha, mjadala ni mzuri. Mimi nahisi bado watu waona uelewa mpana juu ya rushwa.
Ndio.
Na laiti wangekuwa wanaelewa nini maana ya rushwa, wangekuwa wanatenda pia haki kupitia rushwa hiyo hiyo, japo sio nzuri na haikubaliki.
Haikubaliki.
Lakini tutaweza kuikwepaje? Ni lazima tuendelee kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa, lakini pia watu wajue endapo kama mtu atakununua, je, wakati unaenda kupiga kura umewahi enda na bodyguard wa kukusimamia? Wewe umekula 50,000, umekula 50,000 zangu.
50,000 basi yangu
Sasa mimi sasa nasimama kuhakikisha ile 50,000 unailipa kwa kupiga kura.
tendea kazi.
Kwa hiyo 50,000 unaweza ukapewa usiku au sehemu yoyote, lakini unapoingia kwenye kura unaenda wewe kama wewe.
Yeah.
Hilo nalo linaweza likatusaidia nadhani kupata viongozi sahihi.
Sahihi. Kwa hiyo kwa engo hii hapo tunaweza tukampata kiongozi kwa kurudi kwa wananchi, kwamba wananchi wanamtaka nani?
Naam. Yes.
Maana sawa nyinyi mnaweza mkataka kiongozi ambaye nyinyi mnamtaka, sisi wananchi tutapiga kura tumtaki. Hebu niambie, mwisho wa siku kwenye kupiga kura za uchaguzi unakuta sisi tunafanya maamuzi yetu sisi hapa, nyinyi wajumbe si mnafanya maamuzi yenu.
Maamuzi yenu.
Sawa, ngoja na sisi wananchi tufanye maamuzi yetu, kwa kuwa tumeshindwa kuelewana kwenye mitazamo.
Maamuzi yenu.
Sasa mmefanya maamuzi yenu, mmekuwa sawa, hizo 50,000 zenu mmeweka stiki mdomoni. Ngoja na sisi tukiwa kama wananchi, siku ya kupiga kura kumchagua kiongozi, na sisi tufanye nini?
Fanyia ya kwetu.
Maamuzi yetu.
Yes.
Kwa hiyo pia katika engo ya rushwa, rushwa inadidimiza sana hata maendeleo ya mkoa, maendeleo ya eneo husika, kuanzia kwenye ngazi za kata, wilaya, mkoa mzima. Tunapata viongozi ambao sio sahihi au viongozi ambao hawana sifa za kuwa viongozi, ila kwa kuwa wana uwezo wa kipesa ndio imebidi wawe nini viongozi.
Viongozi. Kwa mkoa wetu wa Rukwa nadhani ni miaka kadhaa sasa imepita, tulikuwa na mbunge Kimiti, lakini pia tukawa na viongozi mbalimbali ambao wamehudumu kwenye jimbo hili hususan Sumbawanga mjini.
Ndio, ndio
Tunazungumzia Sumbawanga mjini kwa sababu ndio imebeba taswira ya mkoa mzima wa Rukwa, lakini pia ndio kitovu cha mkoa wa Rukwa.
ya mkoa wa
Mtu anapokuja mkoa wa Rukwa akifika Sumbawanga mjini anaamini kabisa amefika mkoa mzima wa mkoa wa Rukwa.
Rukwa.
Naweza nikajaribu kukuuliza swali moja. Tulikotoka na tulipo sasa, kuna mabadiliko yoyote umeyaona?
Mabadiliko ndio yapo kwa kiasi chake, mabadiliko tunayaona.
Naam.
Pia mbunge aliyetoka kwa nafasi yake ameifanya, endapo kama wananchi watamwona anafaa watampa tena.
Naam.
Kama wataona kuna sehemu ameteleza kwamba hawamtaki, watafanya nini? Maamuzi wananchi, sio kwao ni sahihi kwamba sasa tunaenda na huyu, wewe kwa kuwa tulikupa muda fulani umetufikisha hapa, tunashukuru kwa nafasi yako, ngoja tumpe na mwingine afanye kwa nafasi yake, na yeye yule atakaompa akishindwa, au kuna muda watampa mwingine.
Watafanya maamuzi sahihi wanaoona kwao ni sahihi. Naam. Kwa nafasi yako. Yes. Naam. Afanye. Okay. Watampa mwingine pia. Yes.
Ndivyo nature ya uongozi ilivyo.
Okay. Wewe umejifunza nini kwenye siasa toka umeingia?
Kwenye siasa nilichojifunza mimi, siasa ni uhalisia wa maisha ya watu.
Okay.
Yaani asije kukudanganya mtu. Tunapoongelea siasa, siasa ni uhalisia wa maisha ya watu. Leo tunaposema siasa ni uhalisia wa maisha ya watu, ujue wanasiasa ndio wanaopanga kwamba kata fulani iende shule, kata fulani iende zahanati, yote mpaka wilaya ni wanasiasa au ni siasa ndio inayopanga.
Maendeleo yote ya kata, kuanzia kata mpaka wilaya.
Kwa hiyo kitu nilichojifunza, siasa ni uhalisia wa maisha ya watu, real life ya watu. Kwa hiyo kwenye siasa ukileta mchezo na maisha ya watu, blaza, kuna watu wengi utakuwa unawaua au kuna watu wengi utakuwa unawaumiza.
Sahihi.
Kwa nini nasema hivyo? Ninarudi pale kiongozi, tunampataje kiongozi aliye sahihi? Narudi kwenye rushwa. Mimi ninapoenda kumchagua kiongozi ambaye jamii haimtaki, kuna vizazi kibao ambavyo mimi naviumiza. Yaani sio tu kwa manufaa ya leo ya kwangu mimi, ila kwa manufaa ya jao. Kuna vizazi kibao ambavyo naviumiza. Kwa sababu gani? Leo hii hapa unakuta ndani ya kata, ndani ya jimbo, tuna diwani, tuna mbunge ambayo miradi ikija au fursa zikija ndani ya kata, ndani ya jimbo, hawezi kuwasemea watu wake.
Watu wake.
Na kiongozi ambaye tunamtaka ni kiongozi ambaye atakayeingia kwenye vyumba vya fursa akataja majina yetu. Mfano, mradi unakuja ndani ya kata, mradi unapokuja ndani ya kata, diwani sana husika mle
Ni mjumbe wa kamati ya ODC.
Ya ODC, si ndio?
Na ndio mwenyekiti.
Na ndio mwenyekiti. Unapokuja mradi, manake ndani ya kata, mfano kama mradi kujenga shule, ndani ya kata tuna mafundi, tuna mainjinia wamesomea. Kwa nini kipaumbele wasipewe wazawa wanufaike? Sababu mimi ninachokiamini kuna zile asilimia ngapi ambayo mradi ukija inabidi wazawa wahusike pale, Kama sio asilimia 80 basi ni asilimia 90 na kitu hivi kama sijakosea.
Husika.
Sasa hatuwezi tukawa na huyu kiongozi ambaye hawezi kuwapa fursa watu wake, hawezi kuwalinda watu wake. Kiongozi ambaye anataka leo akupe shilingi 10,000 ukiitumia kesho urudi ukamuombe, sababu itafika kipindi atakuchoka
na mwisho wa siku utajikuta unaona aibu, Na baadaye unakuja unapoteza future yako kwa mambo kama haya.
Unaona aibu. Ndivyo ilivyo
Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo unakuta hayaendelei milele kwa sababu ya aina ya watu ambao wamewasogeza na vitu wanavyovifanya.
Wazi.
Umenielewa vizuri?
Wazi, wazi.
Kwa hilo nalo pia limekuwa ni changamoto, na wajumbe walione sana hilo.
Yaani unajua kusema ukweli, vile kwenye swala la wajumbe, wajumbe ndio wamebeba dhamana ya wananchi. Na wajumbe kwa asilimia kubwa ndio wanaoangusha wananchi. Sio chama, sio chama Kwenye kufanya maamuzi.
kwenye kufanya maamuzi.
Sio chama. Chama sio kibaya. Ila wajumbe wakiweka maslahi binafsi ya kwao, wakashindwa kujua kwamba katika maslahi yangu binafsi ya leo hapo kuna mtoto wangu, kuna fulani, kuna bibi ambaye nitamuumiza. Mfano leo tunasema hivi, kata itakapokosa zahanati, kuna bibi yangu yupo pale, mzee hawezi kutembea, itabidi atoke hapa aende
Aende sehemu nyingine.
Tayari nimemuumiza bibi. Kata inapokosa shule ya msingi, shule ya maana, watoto wanabidi watoke kwenye kata yangu waende Nzuri.
kwenye shule nzuri.
Tayari hapa kuna ninawaumiza watoto ule umbali ambao wanatembea kutoka hapa kwenda kwenye ile kata kurudi nyumbani. Unakuta mtoto anafika darasani kwanza amechoka na kutembea. Kwa tayari ninawaumiza Kwa sababu ya shilingi 50,000.
kwa sababu ya shilingi 50,000. Rushwa.
Rushwa.
Adui wa haki.
Adui wa haki.
Bwana, mimi nakushukuru, tumezungumza vitu vya msingi na vizuri, lakini pia ili tuweze kuokoa pia muda, kwa sababu tuna vipindi vingi na wadau wengi sana wanatamani tufanye vipindi kuhusiana na swala zima ipi dira mkoa wa Rukwa kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini mwisho, japo sio kwa muhimu, mimi nikushukuru sana kwa mada hii ambayo ni nzuri, na natamani tutakuwa tunaendelea, kwa sababu inatakiwa pia tuwe na segment, tunakuwa na episode 1 2 mpaka 3 mpaka 4, kwa sababu tumemechi, kwa sababu tunazungumza vitu ambavyo ni maslahi mapana ya mkoa wa Rukwa. Neno lako la mwisho comrade, unawaambia nini wana Rukwa?
Neno langu la mwisho kwa wana Rukwa, tunaelekea kipindi cha uchaguzi.
Naam.
Mitazamo ya kisiasa au ya kiitikadi isitutenganishe.
Naam, naam.
Maana Mfano wewe unaweza kuwa unamtaka fulani mtu fulani, mwingine yule, mwingine yule. Kwa hiyo hapa tusije tukabaruzana tukashindwa kukaa pamoja na maisha yakaendelea, kwa sababu baada ya uchaguzi kuna yanaendelea.
Kuna maisha mengine Watu wanalisahau sana Na vipi kwa watu ambao wanatumia zile siasa chafu?
Hilo sana
Yaani unakuta mtu ili mambo yake yaweze kwenda ni lazima amsilibe mwenzake. Yani anasema let's say fulani ni hivi na hivi, maneno ya uongo na nini. Au watu wa aina hiyo wanaotumia siasa chafu, wewe unahisi ndo njia sahihi ya kupata ushindi au ikoje?
Kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie hawa watu kwa mimi hapa ninavyochukulia ni wasaliti.
Naam.
Wasaliti kivipi? Kama anaweza akatumia tofauti sisi anavyotaka siasa chafu kwa manufaa yake binafsi, maana yake huyu hata kuiuza nchi tukimpa uongozi Ni rahisi.
Ni rahisi.
Huyu ni msaliti, maana yake huyu sisi hatufai, huyu tumuondoe mapema. Na msaliti, yani msaliti daima sasa na mchawi. Kwa maana yake mtu wa design hatumuhitaji kwenye siasa na hatakiwi kuwepo kwenye jamii kabisa, kwamba mfano mimi ni kiongozi, najua fulani akiingia madarakani au tutashindana.
na hataki kuwepo kwenye jamii kabisa.
Hapana. Ili tufike mbali tunahitaji ushindani wa kisiasa, hoja kinzani zenye kuleta
Tuwe na hoja kinzani, Leta hoja yako mezani, huyu ajadili hili na huyu ajadili hili, wewe ukizidiwa unga tela kwa maslahi mapana ya mkoa.
Unga tela.
Yes.
Sababu wote tupo kwenye tumeingia msituni kukata fitu ambayo tunajenga nyumba hiyo Moja.
moja. Kwa nini tugombanie Jambo ambalo sio sawa.
Kwa nini tugombanie fito? Umeona fito ni nzuri, ilete hii fito ni nzuri, unaonaje tukipiga mwambo? Ah, bwana, fito sio nzuri, hebu tuchukue ile pale. Unaionaje? Ah, basi sawa, twende basi na hii hapa. Kwa hiyo
Very nice. Basi kwa muda mimi nikushukuru sana, tutakutana wakati mwingine.
Shukrani.